Msiwazuie kumcha Mungu. Msiwazuie watoto katika kumcha Mungu na kuabudu. Msiwazuie. Msiwazuie kule nyumbani. Don't stop them. Kuna wakati unaweza ukakuta hata mtoto anafanya sala peke yake, unamkurupusha. Wewe, hebu ondoka hapo, mambo ya kilokole sitaki kuyaona. Nenda kafanye tuition. Nenda kamalizie kazi za shule. Don't stop them. That is an order from heaven. Hiyo ni hoja, ni oda ya Mungu mwenyewe. Anasema msiwazuie. Msiwazuie katika kumcha Mungu. Msiwazuie katika kuabudu. Msiwazuie. Msiwazuie hawa watoto kufanya sala ya jioni kwenye familia. Na watu ambao unakuja umevurugwa na vikoba vyako vya kausha damu. Kwa hiyo ukifika una hasira ya vikoba, unakuja nayo nyumbani. Saa ya sala, mama tusali, mami, we have to pray. Daddy, we have to pray. Nimechoka. Kwanza nishavurugwa mimi sijui nini. Mtaenda kuombea chumbani kwenu. Don't stop them. Na kuna wakati mwingine mtoto anaweza umeshawasha na gari, anakuja kwenye mlango anagonga kabisa, anagonga kwenye, anamwambia mama, daddy, kabla hujaondoka, let us pray. Hapana, na haraka, nimeshachelewa kazini, kuna foleni. Don't stop them. Nina ushuhuda wa rafiki yangu mchungaji, ameshawasha gari, amechelewa airport na anasafiri na ana delay ya hali ya juu airport. Na mtoto wake akaja akamwambia mchungaji, baba, let us pray. Akamwambia hapana, akakimbilia getini. Mtoto akamwambia, akasimama pale kwa huzuni. Sasa baba yake ni mchungaji na anaheshimu maombi. Roho akamwambia, kwa nini umemkataza huyu mtoto kuomba? Kwa hiyo akarudi. Akafika pale akamwambia, okay, let us pray. Omba. Mtoto akaomba, na huyu ana haraka ya ndege na hakuacha kuomba. Akaomba muda mrefu. Anambia basi okay, okay, amen. Maana kuna watu wanasema amen, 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 amen. Zinaishia hizo amen, amen. Mwishowe akamwambia okay, nenda. Ameondoka, anakimbilia airport. Alipata accident mbaya njiani. Mbaya. Yaani vipande vya gari viliokotwa vipande vipande, lakini yeye alipona. Hakuna mfupa uliovunjika wala hakuna unywele uliodondoka chini. Anasema ni mtoto. Kwenye kisa cha September 11, September 11 nimetamka tamko hapa kidogo. September 11, mtu mmoja anashuhudia, anasema mtoto wake aliamka akamwambia, Daddy, leo nataka unipeleke shule na gari yako. Akamwambia no, una school van na mimi naenda kazini na yeye yuko kule kwenye jengo. Akasema si, akamwambia yule mtoto akalia akalia, akamwambia mbona sio kawaida yako mimi nikupeleke shule leo? Akasema no, please dad, leo nataka kwenda na gari yako. Anasema aliendesha hiyo njia pale New York, anampeleka shuleni, ana uchungu, ana hasira, akafika shuleni, alafu mtoto akamwambia ngoja kwanza, kuna assignment zangu nijaribu kucorrect. He, unazidi kunichelewesha, nimeshachelewa kwenda. Mtoto alipoondoka amerudi pale kwenye jengo la World Trade Center. Alipofika alikuta njiani tayari wameshaweka utepe, ndege ilishaangusha jengo, wafanyakazi wenzake wengi wameshaanguka na watu wengi wakati ule, kama mnavyofahamu juu ya September 11, sitaki kuelezea. Lakini historia yake anasema mtoto wangu aliniambia kwa sababu ya neno la mtoto mimi nimepona, na pengine ningekuwa ni miongoni mwa watu waliokufa. Don't stop them. Msiwazuie. Msiwazuie katika kuabudu. Msiwazuie. Don't stop them. Msiwazuie. Kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Na ufalme wa Mungu ni wao. Ufalme wa Mungu ni wao. Wana mambo mengi yanayohusiana na ufalme, na wana siri kubwa inayohusiana na ufalme. Na unapozungumza ufalme wa Mungu, umebeba nyakati, umebeba majira, umebeba fursa, umebeba wasaa, umebeba maisha ya watu. Msiwazuie. Don't stop